Siku zote mwarobaini wa makubaliano ni mazungumzo. Tuko hapa katika mazungumzo ya pamoja kuhakikisha suala zima la upandishwaji wa hadhi ya misitu ya Kidikotundu, Nongwe pamoja na Vundwe linabaki kwa wananchi. Ridhaa inatolewa na wananchi katika vikao kama hivi ambavyo tunavishuhudia hapa, na sisi leo tumefika kushuhudia ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa.
Mchakato wa kuomba ridhaa ya wanajamii upandishwaji hadhi wa msitu ya Kidikotundu, Nongwe na Vundwe. Hii misitu ni mitatu. Kuna Nongwe, Kidikotundu na ile Vundwe, kisiwa cha Vundwe. Yote iko ile miwili iko kule ng'ambo ya pwani, lakini yote ilimo katika mzunguko mmoja. Wawakilishi wa wanajamii kutoka shehia za Muyuni, Ng'ambwa na Uzi, kwa niaba ya shehia hizo wanawasilisha kwa idara ya misitu Zanzibar mapendekezo ya masharti na vigezo vya jamii kutoa ridhaa. Ridhaa ya kukubali misitu wanayoisimamia, yaani ya Kidikotundu, Nongwe na Vundwe, kupandishwa hadhi kuwa ni misitu ya akiba.
Mbali na mazungumzo haya ambayo hapa umepata kuyasikia, miongoni mwao yakiwa ni maoni ya wanajamii hawa, nini wanachokitaka ambacho kitasaidia katika ukuaji wa misitu hii inayopandishwa hadhi. Lakini sasa hebu tuone kama serikali nini hasa huwa kinazingatiwa katika swala zima la upandishwaji hadhi wa misitu hii.
Mimi ni Nasoro Mkarafuu, ni afisa utawala katika idara ya misitu. Katika uhifadhi wa misitu ya jamii ni muhimu sana kushiriki wananchi husika katika maeneo yao. Na hii ni kwa sababu kwamba katika maeneo yale ni kwamba baadhi ya maeneo hayo hayo ambayo yanataka kuhifadhiwa tayari yamechukuliwa na wananchi wenyewe. Kwa maana hiyo, hapo katika kuhifadhi ni lazima ipatikane ridhaa yenyewe ya wananchi ili wakuweze kukubali, ili eneo lile ambalo serikali iliyokusudia kuhifadhi liweze kupata ridhaa. Kuna mambo muhimu ambayo yanaweza yakapatikana katika ile bidhaa. Kwa mfano, tunaweza kupatikana ajira, ajira zile zitawanufaisha wale wale wananchi katika eneo husika. Lakini na vile vile ni kwamba ikibidi kwamba kuwe na mgao au kuna mapato ambayo yanapatikana kutokana na uhifadhi ule, wale wananchi watafaidika na mapato yale, na hapo ndio swala zima la uhifadhi litaenda kuendelea kikamilifu.
Mimi jina langu ni Saidi Abdallah Fakih, ni coordinator wa mradi huu wa upandishaji hadhi msitu wa Nongwe, Kidikotundu na Vundwe. Zamani itakumbukwa kwamba sheria za misitu zilikuwa hazilazimiki kutaka ridhaa au ushauri kutoka kwa jamii kwenye kupandisha hadhi. Sheria yenyewe inamtaka mtawala wa misitu kutoa notisi siku 90 na kutoa azma na kupandisha hadhi kufuatana na sheria inavyotaka. Lakini wafadhili wakasema kwamba no, tunatakiwa tufate human right na tufate matakwa ya jamii husika ambao ni waathirika wakubwa wa hiyo misitu kwa mategemezi yao.
Mimi kwa jina naitwa Fete Hamisi Haji. Kwa hivi sasa nasema kwa matokeo haya ya kupandishwa hadhi msitu tumefurahika sana, unaona, na tutapata mafanikio mengi. Kwa hivyo naona ni uzuri tu kabisa.
Kwa jina naitwa Hassan Amurali, ni sheha wa shehia ya Munisi. Baada ya maoni haya ya upandishaji hadhi wa msitu wetu kupitia maoni ya wananchi, mimi naona kuna tija iliyo kubwa, kwa sababu awali wananchi wetu walikuwa na uhifadhi ule msitu, lakini kwa mapenzi tu kwamba wauhifadhi msitu utasaidia mambo mengine ya kimazingira. Lakini kwa vile sasa utakuwa umehifadhiwa, lakini kuna utaratibu huu mzima ambao utakuwa unaleta faida kubwa, kuanzia ajira kwa vijana wetu, lakini pia faida nyingine itakuwepo ya kuendelea kuwepo ule msitu kwa kile tulichokizoea. Tuna imani kwamba msitu ule unazuia athari nyingi ambazo zingekuja huku kwa ajili ya mazao yetu. Kwa hiyo faida kiufupi ipo kubwa, na kutokana na mapendekezo haya ya kura aliotoa wananchi wangu, hiyo inamaanisha kwamba wananchi wamepokea huu utaratibu na wako tayari Kutoa mashirikiano kwa idara na taasisi nyingine ambayo inakuja ili kuona kwamba lengo linafanikiwa na tunafika kule tulikokulenga.
Takriban 93% za wananchi wameridhia katika mkutano huu kutoa ridhaa ya kupandishwa hadhi kwa misitu hii ya kijamii. Kuna mengi ambayo yanaendelea. Swala hili bado ni mchakato, na mchakato huu unategemea kuleta matunda bora hususani kwa wananchi wanaozunguka katika eneo hili la misitu ambayo inapandishwa hadhi. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV kutoka hapa Muyuni C.